Wizara ya Afya imedokeza kuwa idadi kubwa ya Wakenya imesusia kwenda hospitalini kupata matibabu tangu kisa cha kwanza cha virusi vya korona kutangazwa humu nchini. Hii ikisababisha Wizara ya Afya kubuni mapendekezo ya kuzingatiwa na hospitali zote ili kuendelea kutoa huduma za matibabu.
Hospitali ya Rufaa ya Kisumu, nje shughuli zinaendelea kama kawaida na wanaofika hapa kupimwa langoni kabla ya kuingia. Ila sehemu nyingi wanapokaa wagonjwa kusubiri matibabu ziko pweke, kufuli kwenye baadhi ya vyumba vya matibabu. Kwao imekuwa kama kawaida.
Moja ni kuogopa mambo ya corona. Juu watu wengine wanaona tafadhali wakae tu nyumbani hata wakiwa wagonjwa. Juu wakitembea wakuja wakiwa njiani wakikuja hospitali wanaweza shikwa na corona wakipanda pikipiki ama wakipanda tuktuk.
Hii ndiyo imekuwa hali katika vituo vingi vya afya. Wagonjwa wamesusia safari za kusaka matibabu. Hii ikilazimu hospitali nyingi kuweka mikakati ya jinsi wagonjwa watafika na kupata matibabu bila kuambukizwa virusi vya korona, hususan kwa huduma muhimu kama vile usafishaji wa figo.
The renal nurses have always given these patients time and date. Most of them have been doing thrice a week. But ever since the COVID started, now they're doing 7 days in a week.
Idadi ya wagonjwa wanaofika katika hospitali hii ya Bungoma West imepungua sihaba. Daktari Jane anasema walikuwa wakihudumia wagonjwa takribani 600 kwa siku, ila sasa wanahudumia 400 ili kuzingatia amri ya kukaa kando mita 1 kati ya mgonjwa mmoja na mwingine. Upungufu wa safari za hospitali kwa wagonjwa imeathiri hospitali nyingi na wahudumu wa afya kutumwa nyumbani. Kwa mfano, hospitali ya Mater imearifu wahudumu wake kwamba watakatwa mishahara kwa miezi ya Juni, Julai, Agosti na Septemba, huku wengine wakiagizwa kusalia nyumbani kwa muda na kupewa asilimia 50 ya mishahara. Hospitali ya MP Shah pia imearifu wafanyikazi wake kwamba miezi 3 ijayo watalazimika kukatwa mishahara kulingana na kiwango cha fedha kila mmoja anapokea ili kuwezesha hospitali kukidhi mahitaji yake. Hatua hizi sasa zimelazimu serikali kutoa mapendekezo kwa hospitali kuzingatia ili kuendelea na huduma za matibabu kwa wagonjwa kwa njia mwafaka. Wizara ya Afya ikizingatia makundi 12 ya watu wanaohitaji huduma mara kwa mara, ikiwemo watoto, wanawake wajawazito, watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, watu walio na magonjwa yanayoathiri kifua, watu wanaoishi na magonjwa hatari, watu wazee, watu wanaoishi na ulemavu, watu waliopata majeraha, wagonjwa wanaohitaji upasuaji, watu wanaougua saratani na hata wanaohitaji huduma za meno. Kwa watoto, chanjo za lazima kuendelea kote nchini ila kuhakikisha kuna utaratibu ili kupunguza msongamano, huku kliniki zikiahirishwa. Kina mama wajawazito kupunguziwa safari za kliniki kuwa 4 na kufanya mawasiliano na mhudumu wa afya kupitia njia ya simu na kuzingatia kuwepo kwa huduma za watu waliodhulumiwa kijinsia msimu huu ambavyo vimeongezeka. Watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wakiratibiwa kupokea dawa za ARV kwa kipindi cha muda mrefu, na watu walio na magonjwa ya kifua kupimwa virusi vya korona na majibu yao kutolewa haraka upesi. Haya yote yakiwa mapendekezo yatakayozingatiwa kwa maradhi mengine yoyote yaliyo na uambukizaji wa hali ya juu. Kazogunga, Runinga ya Citizen.